الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فصل في المسح على الخفين والجبيرة. Tumeelezea katika wiki zilizopita kuhusiana na al-khuffain. Al-khuffain ni al-khuf, kusafisha au kupangusa khufu mbili. Hii imetangulia nyuma na tumeelezea katika upande wake. Kisha kuna kitu cha pili ambacho fa in kana ala a'dha'i wudu'ihi jabiratun ala kasri au dawa'un ala jurhin wa yadurruhu al-ghaslu masahahu bil ma'i fi al-hadath al-akbar wal-asghar hatta yabra'a. Fa in kana, itakapokuwa kwa yule aliyetia udhu, ala a'dha'i wudu'ihi, juu ya viungo vya kutilia udhu, ala a'dha'i wudu'ihi, katika juu ya viungo vya udhu wake, jabiratu, kuna jabira. Jabira katika lugha ya Kiarabu ukisema aljabira, manake ni al-idani, ni vijiti viwili, allati tushaddu ala al-'azmi al-maksuri, ambavyo hukazwa na kufungwa katika mfupa uliovunjika, litajbuahu, ili upate kuponesha, ala istiwahi, kunyoka kwake. Aljabira hiya al-idani, ni vijiti viwili, hiya al-idani, vijiti viwili, allati, ambavyo tushaddu ala al-'azmi al-maksuri, ambapo hufungwa juu ya mfupa uliovunjika, litajburahu, ili uunganishe ala istiwai, juu ya kuweka sawa. Kuvunjika mguu kunafungwa vijiti, huku inakazwa, sio? Zamani ilikuwa hivyo, ambayo jamu yake ni jabair. Jabair ndio jamu ya jabira. Hii ni katika lugha. Katika istilahi ya fiqhi wamechukua maana hiyo hiyo, sawa, maana hiyo hiyo ya lugha, lakini wakasema katika maelezo yao, hiya ma yudau ala mawdu'i at-tahara, ni kile kinachowekwa. Kwa maana katika istilahi ya fiqhi sasa maana ni hiyo hiyo, lakini tukizungumzia katika masala ya udhu tunakusudia jabira hii ni kile ambacho ma yudau, kinachowekwa ala mawdu'i tahara, katika sehemu ya tahara, lihaja, kwa ajili ya haja, lihaja, kwa ajili ya haja. Kwa hiyo itaingia hapa vijiti, vitaingia hapa. Kadhalika mbadala wake ambao sasa tumia aljabsu, hii piopio, sawa, kutengeneza kwa unga wa chokaa, sio tumika, itaingia. Kadhalika itaingia vile vile bende, sababu pia katika juruhu, jeraha, kumefungwa bende mkononi, sawa, hapo ulichanika hapo kwa kufungwa bende, pia itaingia katika hukumu ya jabira itakayotajwa hapa. Kadhalika itaingia vile vile kama sababu ya wachoni muasirun, plasta inavaliwa pia nayo itaingia, na watu wanaosomea utabibu watakuwa wanafahamu zaidi vile vitu ambavyo vinafaa kwa ajili ya kuziwia sehemu ya majeraha au sehemu ya kuvunjika, au na bendeji zile ambazo huwa zinazungushwa sehemu iliyovunjika, sawa, zile kwa hiyo nao pia itaingia katika hukumu ya aljabira, sawa. Sasa tunazungumzia ubainifu wake, anasema itakapokuwa juu ya viungo vya udhu kuna jabira, kwa jabira itaingia chochote ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuvunjika au jeraha, ala kasri, kutokana na kuvunjika, au dawau, au imewekwa kama ni dawa, ala jurhi, juu ya jeraha, wayadhuruhu.
Sasa ikiwa hiyo sehemu wayadhuruhu alghaslu, na inadhuru jeraha au kuvunjika, panadhuriwa na nini? Alghaslu, na kuosha, kwamba hiyo bandage tumeibandika hapa, tukitia maji itadhuru kidonda, au ile POP tukitia maji itadhurika, kwa maana itakapaa kwenye ndani. Masahahu, atapangusa juu yake, bilmai, kwa maji, fil hadathi, katika hadathi al-akbar, hadathi kubwa, wal asghari, na hadathi ndogo, hatta yabraa, mpaka apoe, mpaka apoe. Kinyume na katika al-khuffain. Al-khuffain lahuma waqtun muaqqat, kuna muda maalum uliowekwa. Wakazi wa mji wa swala tano au siku moja na mchana mmoja na usiku mmoja. Msafiri ni usiku, mchana mitatu na usiku mitatu, huyu msafiri. Ama jabira ghairu muaqqat hatta yabraa, mpaka mtu huyu apoe, yataendelea kupangusa katika sehemu ile ambayo anatilia udhu, ambayo masharti katika masharti yake iwe huko kupangusa kwake iwe katika kiungo kilichovunjika au jeraha ambacho kinadhuriwa na maji, si kwamba labda hakidhuriwi na maji, hii itakuwa sio sawa, lakini ikiwa inadhuriwa na maji, hii itakuwa ndiyo. Tuka kijikipele tu kimetoboka hapo, kijikipele ndio vitavichunuzi yote. Basi anahofia kwamba yeye hapa hiki kidamdamu pia kitaonekana, kitaondosha haiba yake. Mtoto kiplasta hivi na kubandika. Hii kwa zamani ndio ubisho wa zamani, sasa hivi hakuna. Sasa hivi ndivyo ambavyo watilka al-ayyamu tudawiluha baina an-nas, au sio? Masiku yanapita, kuna jambo linafanyika, kisha linaondoka, linakuja jingine, linaondoka, maisha yanakwenda mbele. Zamani ilikuwa ukivaa suruali kichwa kubana kichupa, au sio? Ilikuwa uvai watu. Baadaye uko ili kupendeza uvae mwamba ilijiachia, sawa? Pale ndio mwisho, nashona ni mkubwa mpaka huko. Sababu gani? Kwa magharibi wakivaa namna hiyo, kisha suruali ile waishusha kutembea nayo. Sasa hivi imekuwa uvae kijikipe kinakubana, ndio kamati ya chini au sio? Kufunga ndio mwisho. Sasa hivi imekuwa hivi, ukivaa mwamba unachekwa, hivi mkurukuru wetu unaovaa utachekwa, na huku juu ukivaa ndefu mpaka huku unaonekana wewe ni mtu mshamba ambao mskanzo sana, lakini uvae kile ambacho ni slim fit, au sio? Ni maisha. Baadaye kaonekana tena, kwa hiyo maisha yanakwenda. Sisi tunaweka fitra ile ile, tuko na kanzu zetu na tumeridhika. Sasa siku hizi kanzu pia nazo zinabana, sawa? Tukiuliza wewe kanzu hii hapa utakushauri mimi nakupa tabu hizo kawaida. Kanzu imebana. Watoto saa ngapi swali? Mimi swali. Sasa mpaka utie udhu maana uvue. Na kuvua pia kunataka shughuli. Kama zile suruali nasema ili uvue uvae mfuko wa plastiki kwanza. Fanya mwite jirani, alafu kwa plastiki kisha ndio iteleze ivue. Siku zote nafikiri maneno ya Sheikh Abu Khalid amefanya kwa mstari. Ukiacha hii sunna ukaenda kutafuta tabu, utapata tabu kweli kweli na stress kweli kweli. Kwa kweli kile kimekubana, tumbo lishakubana tayari. Kuna audio moja Sheikh Nasr rahmatullah anazungumza kuhusu masala ya kuumwa na tumbo. Anasema utakuwa tayari kuvirukwa na tumbo hata kama una duka lako la thamani ya mabilioni, utakuwa tayari kumwachia mteja ambaye hata hujui akulindie yule choo. Hata hujui, si ndio? Ila sikitini hapo kama unageuka simu zako na kwa mtu mmoja, kamate kamate huko kimbia. Lakini wao wanabadilika bwana, sijui na kwa hali gani katika hali kama hizo. Nafikiri pia wanafanya katika suruali za watu. Sasa ule mwisho kwa nini bwana? Hii haidhuru ukitia maji. Kwa hiyo kiwa kwa kitu bwana, kisha ukasema kwamba hapa nimeumia, hii itakuwa haifai katika sheria. Sawa, sababu sheria inasema ili utie udhu iondoe Ambacho kinazuia baina ya ngozi na maji kufika. Hii haikuwa na haja ya kutia au sehemu nyingine yoyote, sharti iwe sehemu ambayo inadhuriwa na maji au panahofiwa pakitiwa maji itapelekea madhara, ima kwa kutoka kile ambacho kimewekwa. Mfano, umevunjika huu mfupa, lakini maji hapa hayakei kwenye hichi kidonda, sawa, lakini lile POP lililowekwa ndio linalopelekea tabrika, kupona. Tukitia maji itafanya nini? Litamumunyika, litatoka. Basi pia patapanguza. Kwa nini? Tunahofia ndio kutokea tatizo kwa hiki kinachotibu, sawa, au hilo bende limebandikwa, lakini maji hayadhuru jeraha, lakini tukitia maji ile kwanza itafanya harufu na kunuka na mgumu, sawa. Pia tunapangusa juu tu. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho kimewekwa ndiyo tibabu wake ule, kikiondoka kile haitapelekea kupona, japokuwa kidonda hakidhuriwi na maji. Sijui imeeleweka hizo nukta. Jazakumullahu khairan. Kadhalika pia katika hili kuna kujifunza pia kwamba je, kwenye hofu, kwenye jabira, kwenye hofu tumeona kwamba unapangusa hofu miguuni, unapangusa mara moja tu basi imetosheleza. Lakini kuna jabira kwenye mkono, kutoka hapa pengine mpaka hapa imetiwa POP, sawa, huko atia maji, sawa, lakini hapa pangusa. Sasa napangusa mara ngapi? Na mkono cha mara tatu. Hilo ambalo pia tujifunza. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Sharh al-Mumti, kadhalika al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni akielezea adadu marati al-mashi ala al-jabira, idadi ya kupangusa juu ya kinachotibu, anasema al-mashu yakunu marratun wahida, upangusaji unakuwa ni mara moja. Wa hadha biittifaqi al-madahib al-fiqhiyya al-arba'a, na muwafikiano na madhehebu yote manne ya fiqh. Makubaliana kupangusa mara moja. Kwa nini? Kwa sababu mashu zilizokuja zote katika sheria imekuja mara moja moja. Mfano, mashu ala rasi, kupangusa kichwani ni mara moja. Mashu ala khuffaini, kupangusa juu ya khufu mbili mara moja. Kadhalika kwa kiasi hiyo, kwa kiasi hiko ikakisiwa katika maswala ya jabira itakuwa ni mara moja. Kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hili jambo ni katika taharatuhu mukhaffafa, tahara yake imekhafifishwa. Kwa hiyo itatosheleza kwa kukhafifishwa kwake kufanya mara moja. Thumma qala rahimahullah, wa sifatu mashi al-khuffaini, nukta 36, na namna ya kupangusa hufu mbili, ayamsaha akthara dhahirihima, ni kupangusa zaidi katika dhahiri yake. Tulionyesha katika wiki zilizopita kupangusa hufu mbili. Ama aljabira fayamsahu ala jami'iha, itapanguswa yote. Ala jami'iha, itapanguswa yote, kwa maana sehemu yote ambayo imezikwa lile POP utalipangusa. Na kupangusa maana yake unatia maji kisha wanamwaga, nabakia mkono na unyevunyevu ndio ambayo unakwenda kupangusia. Kadhalika katika hili pia tutaingiza aljawrabaini wanalaini, soksi kadhalika na viatu pia inaingia katika nukta hii. Kuna khilafu za wanawachuoni katika kupangusa soksi, na soksi inafahamika ni zipi, sawa? Hii imetengenezwa kwa kutumia pamba, sufi au nini, bali ni soksi wanatumia kuvalia viatu. Wanawachuoni na kauli katika hilo. Kauli ya kwanza wanasema la yajuzu almasu alayhima, haijuzu kupangusa soksi illa an yakuna alayhima na'lun jild, isipokuwa ili ijuzu lazima uwe umevaa juu yake viatu vya ngozi. Sasa viatu vya ngozi haitafaa kupangusa. Umevaa raba, umevaa soksi, soksi hazitafaa. Umevaa kanda mbili, umevaa soksi, soksi hazitafaa kupangusa. Tunavaa hivyo.
Mabishoo wanavaa soksi na kanda mbili. Ukiona kama ni katuni fulani ukichekesha fulani, wallahi utacheka. Utacheka sana kwa, lakini hao ndio show. Yaani kila kile kituko kituko wao ndio kwao show. Wa huwa madhhabu Abi Hanifa, na hii ni madhhabu ya Abu Hanifa. Thumma rajaa anhu, kisha akarejea akataraja juu ya hukumu kwamba hapana, na jawab nayo pia inafaa. Lakini mwanzo akasema haifai Abu Hanifa. Wa Malik wa Shafi'i, na Malik na Shafi'i wakasema qalu li anna al-jawraba la tusamma khuffa, kwa sababu jawrab sio hofu, fala yukhadhu hukmu, haitachukuliwa hukumu yake, wala yathbutu fi al-mas'ala al-jawrabayn hadith, na wala hapajathibiti katika kupangusa hofu hadithi. Kisha akapiga question mark, akapiga kwenye kitabu yake ambacho niko nacho alama za mshangao mbili. Hadithi ipo ya Imam Ahmad ambayo imesilisha wanachuoni juu ya kupangusa katika soksi mbili. Nukta ya pili au kauli ya pili katika kupangusa soksi, wanasema yajuzu almasu, inajuzu kupangusa alayhima, juu ya soksi, bisharti, sharti an yakuna safiqaini satiraini mahali alwudu, ziwe nzito tena ziwe zimehifadhi sehemu za faradhi. Kwa hiyo soksi yako iwe imevuka katika hizi vifundo viwili, isiwe soksi ambayo iko chini ya vifundo. Lakini nielezea kuna vihofu siku za vita wanawake huwa wanavaa, hasa wale ambao nyumba zao Allah amewajalia kuwa na tiles, huwa wanazivaa hizi wakiwa ndani, lakini ziko chini ya vifundo viwili. Zile sasa, kwa mujibu wa kauli ya pili, hazitafaa kupangusa juu yake mpaka ziwe zimevuka sehemu za kutia udhu. Wa huwa madhhabu al-Hasan wa Ibn Musayyib wa Ahmad wa fuqaha al-Hanafiyya wa Shafi'iyya wal Hanabila. Na kauli ya tatu, yajuzu al-mashu al-jawrabayn mutlaqa, wanasema inajuzu kupangusa juu ya soksi mbili moja kwa moja, walau kana laqiqaini, hata kama soksi zenyewe ni nyepesi, inakuwa ni soksi basi itajuzu kupangusa juu yake. Wa huwa dhahiru madhhab Ibn Hazm, na hiyo ndio dhahiri ya madhehebu ya Imam Ibn Hazm wa Ibn Taymiyyah, واختاره ابن عثيمين والعلامة الشنقيطي وهو الراجح، na hiyo kauli rajih. واستدل أصحاب القولين الأخيرين، na wametoa dalili ya hawa kauli za pili mbili ala jawazi masala aljawrabain lima yali. Hadithi ya kwanza ambayo wamekwenda nayo hawajihusisha hadithi al-Mughira bin Shu'ba. Unaweza ukaihifadhi mwenyewe hii ili ukifanya hilo jambo ukamsomea mtu. Hadithi ya Mughira bin Shu'ba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tawaddaa wa masaha ala al-jawrabayn wan-na'layn. Hadithi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ahmad wa sahahahu al-Albani fi Irwa al-Ghalil. Sawa, Sheikh hiyo hadithi. Sio iko rahisi. Tawadda wa masaha ala al-jawrabayn wan-na'layn. Hadithi ya al-Mughira bin Shu'ba. Hii hadithi ikawa ni sahihi kwa wao. Ni hadithi sahihi. Tawadda wa masaha ala al-jawrabayn wan-na'layn. Kadhalika hadithi nyingine ambayo pokea Imam ad-Dawlabi fi al-Kani, amesahihisha Imam Ahmad Shakir, hadithi ya Azraq ibn Qais, anasema raaitu Anas ibn Malik ahdatha faghasala wajhahu wa yadayhi wa masaha ala jawrabayn min sufi. Sema al-Azraq, nilimwona Anas bin Malik amepata hadath, akakosha uso wake, akaosha mikono yake, akapangusa juu ya soksi zake ambazo zimetengenezewa sufi. Fakultu, nikamwambia atamsahu alayhima, je, unapangusa juu yake? Qala, akasema innahuma khuffani, hizi ni hofu mbili, walakin min sufi, lakini zimetengenezewa kutumia sufi, na hofu kutengenezewa kutumia ngozi, kwa maana itakachotengenezewa isiyokuwa ngozi itakuwa ni socks. Hii itakuwa imefaa kupangusa juu yake. Kuna zaidi ya hadithi hizo.
Hadithi ya viatu ni ile hadithi ya Mughira bin Shu'ba, masaha al-jawrabain wa na'alayn, tumetangulia takhriji yake huko nyuma. Kadhalika katika hii nukta pia ambayo tunakwenda nayo tutagusia pia, japo nimesema nagusa kidogo kidogo kwa sababu ya marhala, sawa. Tutafika mbele huko tutafunga mambo katika ikhtilafu zake zinakuja. Kupangusa juu ya kichwa, umevaa kilemba, kuna kilemba, kuna kofia, sawa. Kilemba au kofia, ambapo kilemba tunaenda Kiarabu al-amama, al-amama ndio kilemba, na kofia inaitwa al-qalansuwatu au inaitwa at-taqiya au inaitwa al-kufia. Hii inaangalia katika dictionary al-kufia au jiangalie sasa, ndio kuangalia tena, nikuuliza kwa haula kwa darasani, ndio wajua. Sasa naulizia kuhusu tarjama ya shekhe, lakini nakuulizia jana kwenye msikitini, unasema kile kuulizia pale tujue yupi abakie katika chungio, yupi avuje. Sawa. Haya, muhimu kuna hukumu hizo. Kadhalika itaingia vile vile khimar, kupangusa juu ya ushungi wa mwanamke. Mambo mangapi? Matatu: kilemba kwa mwanamume, kofia, kadhalika na ushungi kwa mwanamke. Ama kupangusa juu ya kilemba, hili linafaa katika sheria, hili linafaa katika sheria. Al-amama badal mashi ar-ra'si fi al-wudu'i mutlaqa, baada ya kufua kilemba ukapangusa juu ya kilemba, na hii ni madhehebu ya Ishaq, kadhalika wa Abi Thawr wal Awza'i wa Ahmad wa Ibn Hazm wa Ibn Taymiyyah, na ni kauli ya Abi Bakr wa Umar wa Anas wa ghayruhum min as-sahaba, na imethibiti hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya Amr bin Umayya, anasema Amr, nilimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam masha al-khuffayn wal-amama, nilimwona Mtume sallam amepanguza juu ya hofu mbili na juu ya kilemba. Hadithi rawahu al-Bukhari, imepokea Imam al-Bukhari. Na mfano hadithi kama hiyo, hadithi ya Mughira bin Shu'ba kwa Bilali anasema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masaha ala al-khuffayn wal-khimar, wal-khimar ghita'u ar-ra'si, kufunika kichwa, والمراد العمامة, nakusudiwa al-amama. Kisha kuna maelezo kuhusu namna kupangusa. Sema kupangusa, lakini uanze katika sehemu ya utosi, katika sehemu ya utosi ndiyo paanze kupanguswa. Nayo ni madhehebu ya Abu Hanifa na ashabu Malik kwamba ukitaka kupangusa juu ya kilemba basi iwe sehemu ya utosi. Haya, ama mwanamke na yeye kupangusa juu ya ushungi wake, kala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa, in khafat al-mar'atu min al-bardi wa nahwi, na kuhofia mwanamke baridi na mfano wake, hofia baridi, kuvua, kadhalika mfano wake, kuna watu sawa, hamna sehemu ya kujificha. Masahat ala khimariha, atapangusa juu ya ushungi wake. Fa inna Umma Salama kanat tamsahu ala khimariha, sababu Ummu Salama alikuwa anapangusa juu ya ushungi yake. Kadhalika wanasema وينبغي أن تمسح مع هذا بعض شعرها، وأما إذا لم يمكن بها حاجة إلى ذلك ففيه نزاع بين العلماء. Wengine wakasema lazima usishike kidogo kwenye nywele, sawa. Wengine wakasema hakuna haja ya kufanya kama hilo, ikabakia kwamba nizaa baina ulama. Kwa nizaa baina ulama na ikhtilafu ni vitu tofauti. Ikhtilafu huweza kupata qaul rajih, nizaa maana yake huwa usipate qaul rajih, na mzozo ulikuwa mkubwa sana katika hilo. Na kauli ambayo kuna nayo baadhi ya wanachuoni.
Wanasema hili jambo litakuwa ni gumu kwake yeye kuweza kuvua, waliannahu malbusu lirasi almar'ati wala mashaqqa fi naz'ihi wala mashaqqa fi naz'ihi falam yajuz almasu alayhi. Itakapokuwa hakuna mashaka kuvua basi avue, itakapokuwa hakuna shaka kuvua basi avue. Kwa kuna shaka ndio atapangusa tu juu basi na kuvua, labda yuko ndani peke yake, basi kuvua kwa yeye ndio kitakiwa. Sawa. Ama kofia sasa, kofia sasa ndio nahusia ndugu zangu juu ya kuvaa kofia. Kofia muhimu sana, sababu zilizopokelewa katika athari za wanachuoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka na nyumba yake, kutoka nje ya nyumba yake akiwa kichwa kiko wazi, amevaa kofia, hata akiwa ndani alikuwa havae kofia. Kwa hiyo lakini sio sunna, sio sunna kuvaa kilemba wala kuvaa kofia. Hilo lieleweke, sababu kuna sunna na kuna ada na ada, sawa. Lakini ile shida tibaa, kumfuata zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kujigeresha kila kitu cha kwake, sawa. Huenda kuna kutoka kichwa wazi, kuna manfaa fulani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria fi'lan la kalam, wala hakuwa katika sunna kwa sababu hakulizungumza katika sunna, sawa. Kwa maana hakuna sahaba aliyesimulia kama ni kitendo cha Mtume, kwa sababu ili kitendo cha Mtume kiwe ni sunna, hiyo sahaba akasimulia kitendo kile, sawa, kwa kimetiwa katika sheria. Ama kuna maelezo mengi katika hilo hayatosheleza muda wetu hapa. Hayo muhimu hata wale waliofuatia baada yao katika sahaba waliofuatia, kisha nawaambia Allah hifadhi, pia kuna saha kama hii kwamba vaeni kofia, kuna maslaha makubwa ambayo sisi hatuyajui, ambayo Mtume sana ameashiria katika hilo. Dhahaba jumhuru ulama, jumhuri ya wanachuoni wamekwenda ila annahu la yajuzu almasu fi alwudu, haijuzu kupangusa katika udhu ala alqalansuwa badala min arrasi, juu ya kupangusa qalansuwa, kofia badala ya kichwa, sababu faradhi ni kupangusa kichwa. Ili tuweze kupangusa qalansuwa tuwe na dalili katika hilo. Haikuja dalili katika hilo, lakini Ibn Hazmi kadhalika Ibn Taymiyyah walmuhaqiquna min ahli alilmi wamekwenda ila jawazi almashi ala alqalansuwa, wao wamejuzisha hilo kwa sababu ya kupangusa Mtume juu ya kilemba na mwanamke juu ya ushungi wake. Wakasema kwamba ikiwa hilo tunajua kwamba faradhi sio lazima maji yaguse kichwa, faradhi kupangusa kichwani. Nasema chochote ambacho kitakuwa juu ya kichwa kitajuzu kupanguswa kwake, na ambacho hakuna shaka kuvuliwa kwake, na hakuna shaka kuvuliwa kwake. Wa huwa sawabu, anasema mwandishi, na hilo ndilo sawabu, wallahu a'lam, na Allah ndiyo anajua zaidi katika hilo. Kuna maelezo mengi katika hilo, nafikiri yatosha hapo. Kadhalika katika kupangusa al-khuffaini, kadhalika al-amama, al-khimar na aljabira kwa tofauti moja. Kupangusa kilemba hakushurutishi lazima tuwe tumekuwa tohara, lakini hofu lazima tuwe tohara kwanza. Tumetangulia nyuma maelezo yake. Nafikiri hii itakuwa imetosheleza katika maelezo na yako mengi, lakini tutosheke na hayo. Kama kuna sehemu nataka maelezo, basi nafasi kwa nzuri sana. Sheikh Albani rahmatullahi alayhi anasema hakuona yeye tofauti ya kupangusa kichwa baina ya mwanamke na mwanamume, kwa tofauti ya kupangusa kichwa baina ya mwanamke na mwanamume. Ni kitabu At-Taqrib, Nihaya Tahdhib wa Tahrib, kile kitabu cha fiqh ya Shafi'i cha zamani sana, kitabu Taqrib cha zamani cha Shafi'i ambacho kinasomeshwa katika baadhi ya madaris cha zamani sana kitabu.
Kile kimeelezea tofauti wa hayo baina mwanamke na mwanamume katika matendo ya swala, mwanamke asijikunjue, ambayo hakuna nasu katika sheria kutofautisha. Lililokuja katika sheria kutofautisha lazima iwe kwenye Qur'an au katika Sunna, kwamba ila wanaume peke yao, ila wanawake peke yao. Sawa. Mfano, kuvaa jilbab ni mwanamke, tazama, kaambiwa kul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, hii wanawake peke yao, lakini kuwahusu wote kwenye sheria, al-aslu fi an-nass al-umum. Tusoma ile qaida, tusoma al-aslu fi an-nass al-umum, asili ya nas yoyote atakuja al-umum, kuenea, inamwenea kila mmoja. Dalili yote katika sheria inapokuja inamwenea kila mmoja katika ambaye mukallaf, ima binadamu au jini, isipokuwa patakapovuliwa kwamba hili kwa ajili ya hawa peke yao, lakini asili yake inakuwa ni kwa watu wote, sio sheria. Kwa hiyo mwanamke ili apanguse vingine nywele zake, asipanguse mithili tunavyofahamisha sisi pale nafsi, sawa. Na ilikuwa ina haja zaidi ya kuletwa hadithi ya utofauti, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanawake, bali ni wake zake, sawa. Na asili yao walikuwa ni Waarabu, na bila shaka Waarabu asili yao kwa nywele nyingi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele nyingi, bali zipasua nywele zake kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuchana kwake. Kwa hiyo hili liko karibu zaidi kwa wake za Mtume kuulizia kwamba je, tupanguse vipi kichwa, kisha ije dalili juu ya kupangusa kwao vichwa, kwamba nyinyi msipeleke mithili ya mwanamume, bali nyinyi gusisheni tu sehemu ya mbele. Lakini muda kukosekana kwa dalili na hali ya kuwa walikuwepo ambao wangehitajia hiyo dalili, basi ni dalili kwamba watafanya mithili ya mwanamume. Hiyo ndio kauli ambayo Sheikh Albani ameelezea katika fatawa zake juu ya utofauti wa kupangusa. Wallahu a'lam. Wa ila hiyo sehemu ambayo tunaposema kuna alania, atapangusa juu ya ushungi wake badala ya kupangusa nywele zake. Wallahu a'lam. Naam.
Sasa hapo juu ya kupangusa katika ushungi, atapangusaje?
Tumesema anaanza kwenye nasi anakuja chini basi.
Inabidi na masikio, inabidi katika masikio, inabidi atie ndani ya mkono ndio apanguze vizuri.
Na bila shaka. Naam.
Vipi kaifia ya ushungi?
Tumesema kwenye nasi ataanza katika utosi na kuja chini.